Majina naitwa David Wensi Lucas, ni mwalimu wa Tagota. Ni mwalimu Mwalimu wa Tagota.
Wa Tagota. Hali ya mchezo ilikuwa vipi mwalimu au kocha?
Hali ya mchezo ilikuwa nzuri. Hali ya mchezo ilikuwa nzuri. Tumecheza, tumeconcede goli, wamefunga, tumesawazisha, tukafunga goli, hilo umebaki dakika 4. Basi sitofahamu kwa sababu line alinyosha, lakini refari hakumsikiliza. Yeye alichoamua ni goli, na ukiangalia umbali aliyokuwa refari mwenye kuona goli si goli, ni line, kwa sababu anakuwa anaona line goli. Sasa tulishindwa kwa sababu mimi ni mwalimu, Nitakwenda kuyafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza na imani mechi ijayo nitashinda na nitatoboa.
So wewe kama kocha unahisi kwa uelewa wako hilo lilikuwa goli au ni udhaifu upo kwa marefali?
Madhaifu kwa waamuzi wetu kwa muda niliyofundisha mpira hasa wilaya ya Tarime ni makubwa mno, ambayo yani hayana kificho, kwa sababu sisi tumetia goli kule, Mwenye kuona goli si goli, alikuwa ni line. Lakini ukiangalia umbali aliyokuwepo line ni vitu vya kuchekesha. Lakini yote kwa yote, mimi nafikiri waandaaji kama anaweka zawadi shilingi milioni 15, kuna haja ya kukodi waamuzi kutoka sehemu nyingine akawaweka sehemu akachezesha mechi zote zikaisha.
Lakini pia nini neno lako kwa waandaaji kuhusiana na swala zima la ulinzi limekuwa hafifu? Nini cha kumshauri mwandaaji?
Mimi nafikiri mwandaaji cha kumshauri anatakiwa aongee na jeshi la polisi, ulinzi uimarishwe. Tofauti na hapo inaweza kaja akatokea maafa. Hii tuko kwenye competition ya milioni 15. Milioni 15 walizokuwa wanatoa Mapinduzi, wanachukua Simba, Yanga ama Azam ama Mtibwa, leo zimekuja Tarime. Ni pesa ambayo ilikuwa inatoka Safari Lager wakati mimi nacheza mpira. Milioni 15 walikuwa wanachukua Simba, Yanga, lakini leo ziko Tarime. Na ukiangalia timu zenyewe zilizopo, si ndio? Na madhaifu ya waamuzi, kama jeshi la polisi halitaweka ulinzi.
Unashauri waamuzi waliopangwa katika michezo hiyo wabadilishwe, kwa sababu tayari labda kwenye interview ya kwanza tulizungumza waamuzi walalamikiwa.
Ndio.
Hivyo unashauri waamuzi kubadilishwa, walete waamuzi wengine au waendelee hawa hawa? Manake uwezo wao umefikia hapa.
Kwa tunakoelekea, mimi nashauri waandaaji walete waamuzi.
Asante.
Anaitwa Samson Isaac, ni kapteni wa Tarime Warriors. Mimi kwangu mimi mchezo nilivyouona, mchezo ulikuwa mzuri, ila changamoto iliyotokea kwa mashabiki. Mashabiki wameweza kuharibia mchezo na pia wameweza kuwapa hofu marefari zetu, ndio maana wameshindwa kuchezesha mpira kwa kuamini.
Binafsi nini ambacho kimepelekea mpaka mashabiki kuleta fujo mara baada ya goli kuweza kuingia?
Mashabiki walianza kuzozana wenyewe kwa wenyewe, wakiwa wakitupiana maneno ya nguoni. Ghafla kuna wengine walipaniki, yani walipaniki, walitamani kuingia uwanjani, lakini mashabiki wengine, yani ambao mashabiki zetu sisi, walitaka kuwazuia wale mashabiki wasiingie uwanjani ili kumzuru refa. Hicho ndio kimesababisha hadi
So kama mchezaji, refa alikuwa sahihi, alikuwa limeingia goli au halikuwa goli?
Hilo ilikuwa ni goli, ndio maana akatenga kati.
Okay. Na mlikuwa mmepitwa magoli mangapi?
Walikuwa wanaongoza goli moja.
Wao walikuwa wanaongoza goli moja. Kwa hiyo wakasawazisha.
Sisi ndio tukasawazisha.
Okay. Kwa hiyo mnahisi kwamba lile goli ambalo mmefunga ni la kweli?
Ni la kweli.
Na wanasema mashabiki, refa wa upande wa kule chini alinyanyua lakini refa wa katikati akasema ni goli. Sasa hapa hebu tuweke wazi kama mchezaji na kama captain.
Siku zote mimi ninachoamini kwamba refari wa kati ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Akishaweka kati ndio hivyo. Hawezi badilisha. Hata ukija na polisi hawezi badilisha.
So ushauri wako ni upi kwa mashabiki lakini pia na kwa waandaaji?
Ushauri wangu kwa mashabiki, kabla hujaongozwa, jiongoze mwenyewe. Kama game imekushinda ni bora uende nyumbani.
Nikushukuru sana, tukumbushe jina.
Sawa, kwa majina naitwa Samson Isaac, captain.
Naitwa Inspector Zimbo, polisi kata Kinyamanyoli. Leo tulikuwa tuna mechi katika mashindano haya ya Matiko Cup. Tulikuwa tuna mechi ya pili kati ya timu ya Tagota FC ambayo ni timu inatoka kwenye kata yangu mimi kama mlezi. Tulikuwa tunacheza na timu ya Tarime Warriors. Mchezo ulikuwa mzuri na matokeo kama mnavyoona tumetoka goli 2-2. Tunaenda kujipanga ili mechi ijayo tuweze kushinda.
Tuambie changamoto na namna hali ya mchezo ulivyokuwa, maana tumeona kuna hali ya sitofahamu ya vurugu. Nini ambacho unahisi kimetokea?
Mchezo ulikuwa mzuri, japokuwa hizo lapsha lapsha za hapa na pale zilizotokea, Ni kwa ajili ya maamuzi mabovu yaliyojitokeza. Waamuzi hawakuwa fair, kuna baadhi ya maamuzi waliofanya ndivyo sivyo, ndio ikapelekea timu ya Warriors kuchomoa hilo goli la pili. Lakini maamuzi ukijirekebisha, mashindano yatakuwa mazuri na mwandaaji atafikia malengo.
Salamu zako kwa mwandaaji, salamu zako kwa TAFA kuhusiana na swala zima la maamuzi. Maanake hii ni interview ya pili, waamuzi wanalalamikiwa. Nini salamu yako au nini ushauri wako?
Ushauri wangu kwa waandaaji wa mashindano Na pamoja na shirikisho la mpira Tarime TAFA, wawafanyie wakae na waamuzi wao, wawahasi na kuwaonya, wasimamie sheria 17 za mpira.
Na TAFA pia.
Basi tucheze fair, mwenye kuwa na uwezo ndo ashinde, sio kuzibeba timu za mjini. Matokeo yake inasababisha vurugu na mwisho wa siku inaweza kuhatarisha hali ya amani katika uwanja.
Unahisi ni kwa nini timu za mjini zinabebwa? Maanake imekuwa ikizungumzwa sana kwamba timu za mjini zinabebwa. Unahisi ni kwa nini?
Timu za mjini zinaonekana marefali wana maabanazo kwa sababu wanaishi nazo, ni marafiki, majamaa, ni watu ambao wanafahamiana na kujuana, kwa hiyo wanakuwa na maabanazo sana. Inaonekana hiyo ni changamoto.
Nikushukuru sana.
Thank you.
Majina naitwa Frank Chazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa matokeo haya, japokuwa yameumiza. Mchezo wa pili tumepoteza, ila tutajipanga kwa mchezo ujao. Nahisi kuna vitu vya kuboresha sana katika hii ligi, special marefa. Jamani, hatuna marefa kwenye hii ligi. Kama mashabiki wamezungumzia hilo kuhusu marefa, wamekuja kuwakilisha kero zao. Jamani, wachezaji wameumia kwa sababu ya marefa. Sisi hatujafungwa, tumefungwa na marefa jamani. Kwa hiyo tunaomba kama mhusika wa haya mashindano alione hilo, watu wanaumizana humu, mashabiki wanaumizana, ulinzi pia uwepo. Asanteni.